Three Brothers, Kaka Watatu, sehemu ya 6. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani H. Kigoye na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka studio hizi za Simulizi Mix, Kinondoni Studio, jijini Dar es Salaam. Simulizi hii na nyingine nyingi kutoka hapa Simulizi Mix zinapatikana ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo James anaingia kwa fujo ndani ya nyumba ya Michael na wanaishia kusimama wakitazamana kwa jazba. Je, nini kiliendelea? Hii ni sehemu ya 6, karibu tuendelee. Naona uko vizuri Mr. Jambazi, James aliuliza huku akitembea kwa kujiamini akienda kuchukua glasi na kumimina maji yaliyokuwa kwenye jagi mezani. Taratibu James alianza kunywa maji huku akiendelea kuikagua ile nyumba ya Michael kwa kutupia jicho kila kona ya nyumba ile. Wow, maji baridi. Sema kilichokuleta Inspector. Nikisema utakuwa radhi kunisikiliza? Michael alibaki akimshangaa James bila kuzungumza chochote, na Inspector James akaamua kukaa kwenye kiti karibu na meza ya chakula. Leo nimekuja kwa amani, tafadhali nakuomba ukae. Huku akimsukumia kiti Michael utazani yeye ndiye mwenye nyumba. Michael alimtazama kwa umakini James aliyekuwa amevalia fulu sare za jeshi la polisi huku akiwa ameshika fimbo yake mkononi na kuichezea kwa madaha. Na kuomba ongea kilichokuleta. Huku Michael akiketi kwenye kiti mbele ya Inspector James. Nahitaji kuzungumza naye kwa kina Michael. Ongea uliokusudia na sio kuzungumza kama mwendawazimu aliyekosa pa kulala. Listen to me Michael. James aliongea kwa sauti ya juu. Nimekuja hapa kukutahadharisha kwa hali ulipofikia kwa sasa. Jeshi la polisi limechoka kuvumilia na tulichoazimia ni kuangamiza na si vinginevyo. Michael alimwangalia Inspector James na kutabasamu kwa dharau, kisha akavuta glasi ya maji na kupoza koo. Naomba unisikilize Inspector. Tena sio kunisikiliza tu, bali nisikilize na kunielewa. Huku akishusha glasi yake mezani. Kwanza nikueleze tu ukweli na kukili mbele yako. Mimi ni jambazi, tena ni jambazi ninayehusika na matukio yote unayojua wewe. Mengine tulikutana na mengine hatukukutana. Michael aliamua kuyaweka wazi. Na nakueleza wazi ya kwamba hii kazi sitoweza kuiacha na sijapanga kuiacha kwa sasa. Na ukiona naiacha, jua nilichokipanga kimekamilika. Inaelekea unajiamini sana kijana. Kujiamini ndio imani niliyofunzwa tangu nikiwa kijana mdogo. Michael, hivi unafikiria utaweza kufanya utakavyo kila siku? Nafanya bila kuangalia wengine wamepanga nini kunihusu mimi. Na nikuhakikishie tu kitu ya kwamba ninachotaka mimi basi lazima kiwe na hakuna ubishi kwa hilo. Michael alizungumza kwa kujiamini huku akisimama mbele ya Inspector James aliyekuwa akimtazama kwa hasira. Huna muda huo tena Michael. Muda ndio ngao yangu katika maisha. Nafanya mambo yangu ndani ya muda mwafaka na muda nilioupanga. Ukiona nimeacha, jua muda umekamilika nilioupanga. Unapata wapi ujasiri wa kuzungumza na mimi kiasi hiko? James aliuliza huku akisimama kwa ghadhabu mbele ya Michael. Inspector! Michael, huna mamlaka hayo. Ninayo. Na nitaendelea kuwa nayo mpaka siku nitakapoamua mimi. Hakuna wa kuniambia niache kama aliyeniambia nifanye hawezi kufanya hivyo. Majogoo yaliendelea kutambiana huku akisogeleana usoni na kila mmoja akionekana mwenye jazba. Nimesema sitoweza kuacha kufanya ninachokifanya mpaka nimpate aliyefanya unyama kwa wazazi wangu. Kisha akaenda kufungua mlango ili Inspector James atoke ndani kwake. James alienda mpaka mlangoni na kuufunga mlango kisha akasimama mbele ya Michael. Unapotea Michael. Na huko bado hujaja kunikumbuka, tunakumbuka hata ya maneno yangu. Huna mada ya kuongea na mimi. Fanya uende. James aliishia kumtazama Michael bila kuzungumza chochote, kisha akafungua mlango ili kusudi aondoke, lakini akakutana uso kwa uso na mwanadada Angel akihitaji kuingia ndani. Mr. Inspector. Naona mmeamua kushirikiana sasa. Sikuelewi ujue. Huwezi kunielewa hata kidogo. Ila ipo siku dunia itakapokataa ndipo nitakapoendelea ninachokizungumza. Kisha akatoka nje hadi kwenye gari lake na kuondoka zake akiwaacha Michael na Angel wakimshangaa. Baada ya wiki moja kupita, jeshi la polisi lilionekana likivamia baadhi ya magenge ya kihalifu na kuyasambaratisha.
Mengi ya hayo makundi ya kihalifu yalikuwa ni yale yaliyohusika na uuzaji wa madawa ya kulevya, na mbaya zaidi yalikuwa yakimilikiwa na Mr. Masharubu. Ilikuwa ni operation usafi iliyodumu kwa wiki nzima katika jiji. Sasa Inspector James aliamua kutangaza vita waziwazi na yale makundi ya kijambazi bila kujua anayemiliki ni mheshimiwa na mtu anayeheshimiwa hata na baadhi ya viongozi wakubwa kutokana na mchango wake wa kutoa huduma za kijamii. Wiki ikapita tangu zoezi la usafi lifanyike na jeshi la polisi, ndipo sasa na wao majambazi wakaanza kujibu mpigo kwa kushambulia polisi sambamba na vituo vyao. Jiji likawa halitamaniki na polisi wengi waliuawa mpaka ikaleta hali ya hatari kwao. Ilikuwa haipiti siku bila polisi kushambuliwa ama kituo cha polisi kushambuliwa. Hofu ilizidi kutanda kwa baadhi ya polisi pale baada ya polisi wakuu kuanza kupotea na isijulikane walikokuwa wamepotelea ni wapi. Polisi wengi walikuwa wakitekwa na baada ya siku kadhaa walikutwa wakiwa wameuawa, huku wameachiwa ujumbe wa kwamba kazi ndiyo kwanza ilikuwa imeanza kwa polisi kuwaletea hasara ya mamilioni ya pesa baada ya kusambaratisha vitega uchumi vyao vya uuzaji wa madawa ya kulevya. Mbaya zaidi ilikuja kutia fora baada ya kamanda mkuu wa mkoa kuja kutekwa na watu wasiojulikana. Polisi walijaribu kumtafuta bila mafanikio, lakini kumbe alikuwa ametekwa na Mr. Masharubu. Bwana IGP, huku akiwa amesimama mbele ya IGP aliyekuwa amefungwa kwenye chuma kwa kutumia mnyororo. Masharubu? Yes, ndo mimi bwana IGP. Kwa nini unafanya upuuzi? Aliishia kucheka kwa dharau. Labda tu kama ulikuwa haujui, hii sasa ndo sura yangu halisi. Ile unaionaga huko nje, waga naigiza tu. Kumbe we ni chui aliyejivalisha ngozi ya kondoo? Ya, ndo unatambua hilo. Huku akichukua sigara yake na kuiandaa ili apate kuvuta. Listen to me Mr. IGP. Nimekuleta hapa ili kusudi vijana wako waache ujinga wa kuteketeza mali zangu na kushambulia vijana wangu. La sivyo hawakutoka matatani. Mr. Masharubu alizungumza huku akisogeza kamera mbele ya IGP na kuitegesha tayari kwa kuchukuliwa picha ya video. Unatakiwa kuongea maneno haya ambayo yameandikwa kwenye hii hapa karatasi. Huku akifungua mikono yake kisha akamkabidhi ile karatasi. Unafikiri mimi ni mpuuzi kama ulivyo wewe? IGP aliuliza. Unasemaje? Huku ageuka na ngumi kali iliyompata IGP kichwani na akaenda chini. Hapa upo kwenye himaya yangu na inatakiwa ufuate chochote nitakachokuambia mimi. Huku akimnyanyua. Utaongea haya maneno au la? Nitazungumza nikiwa mfu. Aha, kumbe una kiburi eh. Unifahamu mimi si ndio? Mr. Masharubu baada ya kusema maneno hayo akaanza kumfungua ile minyororo kwenye kile chuma alichofungwa mwanzo, kisha zikasogezwa nyaya za umeme na kuunganishwa kwenye kile chuma. Utazungumza tu, hata kama hutaki basi utazungumza ukiwa mfu kama ulivyoniambia. Huku wakiunganisha nyaya zile kwenye socket ya umeme. IGP alianza kuipata kazi baada ya kupigwa na shoti za umeme, huku akilia kwa sauti kuashiria kile anachofanyiwa kilikuwa kimpatia maumivu mwilini. Alitetemeshwa kwa muda wa dakika 2, kisha Mr. Masharubu akawaamrisha vijana wake wasitishe zoezi lile na kumsogelea IGP. Vipi, msimamo wako utaendelea au? Nitaongea nikiwa nimekufa. IGP alizungumza kwa sauti ya uchovu na akiwa amelegea mwili mzima huku damu zikimtoka puani na mdomoni. Polisi walijibu mashambulizi kwa kuendelea kusambaratisha makundi na magodauni ya utengenezaji wa madawa ya kulevya. Na safari hii walikwenda hadi bandarini na kuzuia baadhi ya makontena ya kampuni ambayo ilisadikiwa ni kampuni waliotoka kuteketeza magodauni yake. Makontena takriban 100 yalizuiliwa na yalipokaguliwa yalikutwa na vifaa vya mashuleni, hospitalini sambamba na baadhi ya magari ya kubebea wagonjwa. Yale makontena yalizuiliwa mpaka pale mhusika mkuu ajitokeze kwenda kuhojiwa na serikali kuhusiana na tuhuma za chapa ya kampuni yake kuweza kukutwa kwenye baadhi ya magenge na utengenezaji na usambazaji wa madawa ya kulevya. Jiji zima lilitulia pamoja na nchi kwa kutaka kufahamu ni nani mwenye yale makontena ambayo nembo yake hutumiwa kwenye baadhi ya masanduku ya kusafirisha madawa ya kulevya ndani na nje ya nchi.
Siku ya siku watu wote hawakuamini baada ya Mr. Masharubu kujitokeza hadharani na kudai yale makontena ni ya kwake. Hata polisi na wao walishtuka baada ya kusikia zile habari ya kwamba Mr. Masharubu ndio mmiliki wa yale makontena. Serikali ilipanga siku ya kuhojiwa Mr. Masharubu na vyombo vya usalama. Bila ubishi, bwana mkubwa alifika kwenye vyombo husika. Wakati Mr. Masharubu anahojiwa, huku upande wa pili wakina Michael wanavamia kituo kikuu cha polisi na kukisambaratisha. Mbaya zaidi, wanamtumia IGP kwenda kulipua kituo kizima kwa kumfunga mabomu mwilini mwake na kwenda kumterekeza kituoni hapo akiwa hajitambui. Hebu rudisha hapo nyuma. Inspector James alimwamuru jamaa aliyekuwa anaichunguza CD ya CCTV kuangalia tukio zima la wale watu kuja kumterekeza IGP kituoni. Taratibu ile video inarudishwa nyuma na kuanza kupelekwa taratibu. Kuza hiyo picha hapo ya yule jamaa aliyemshika IGP. Pale pale picha inakuzwa na Inspector James anagundua kitu kwenye mkono wa yule mtu aliyemshika IGP na kuanza kuvuta kumbukumbu na kugundua alikuwa ni Michael. Michael? James alijisemea kwa sauti iliyojawa na hasira, kisha akasimama huku yule askari mwenzake akibaki anamwangalia usoni. Baada ya mahojiano yaliyodumu kwa muda wa masaa 4 ndipo Mr. Masharubu alipoachiwa huru na kuruhusiwa kwenda nyumbani kwake. Aliingia ndani ya gari yake kisha akapiga simu. Vipi, kila kitu kimekwenda kama tulivyopangilia? Ndio mkuu. Sasa wanaomboleza misiba ya askari wao. Vizuri sana kijana wangu. Kisha akakata simu na kumwamuru dereva wake aondoe gari. Kwa nini Mr. Masharubu aliachiwa huru? Na wakati ni kweli anahusika na ile nembo ya uuzaji wa madawa ya kulevya? Twende pamoja, tutajua tu huko mbele ni kwa nini. Baada ya siku mbili kupita tangu Mr. Masharubu ahojiwe na tangu ile tukio la kulipuliwa kituo kikuu cha polisi, Mr. Masharubu aliamua kufanya kisherehe kidogo nyumbani kwake. Sherehe hii ikiwa inaendelea bila kujua ya kwamba kuna baadhi ya polisi walivamia kisirisiri ili kuendelea kumchunguza Mr. Masharubu kazi anazozifanya nyingine. Walihudhuria watu wengi sana, hususani watu wake wa kazi na baadhi ya viongozi anaoshirikiana nao kwenye kazi zake. Inspector James na yeye hakuwa nyuma katika hiyo. Na katika hiyo sherehe aliweza kuvamia yeye na timu yake ya upelelezi, lakini wakiwa wamejibadilisha sura zao wasiweze kugundulika. Sherehe ile iliendelea na watu walifurahi huku wakinywa, wakila na kucheza mziki mwanana. Ilikuwa ni mwendo wa pombe, nyama choma na ufusika waliokuwa ukifanywa wazi wazi, yaani watu walifanya mapenzi hadharani bila aibu, huku Mr. Masharubu akiambia vijana wake wafanye wanavyojisikia kwa maana hii dunia ni ya kwao. Wakati Inspector James akiwa amekaa kwenye kiti huku akiendelea kufanya mawendo yake, mara alikuja mwanadada mrembo na kumkalia mapajani. Niko hapa kwa ajili yako kukuhudumia. Hapana, niko sawa, labda nitafute baadaye. Huku akimsukumia pembeni mara baada ya kumwona mtu anayemfahamu. Haraka haraka James akasimama huku akielekea kule alikomuona yule mtu. Hatua ya kwanza, kisha akapiga hatua ya pili, mara yule mtu akageuka na hakuamini macho yake baada ya kukutanisha uso kwa uso na Michael. Ina maana Michael anahusika na huyu mzee? Alijiuliza huku akiwa bado anamshangaa Michael. Michael alishindwa kumtambua Inspector James kutokana na ule muonekano wake usoni alivyokuwa amejibadilisha, ikambidi aachane naye na kwenda hadi alipokuwa amesimama Mr. Masharubu na kuanza kusalimiana naye. Walisalimiana kwa bashasha huku Mr. Masharubu akionekana kufurahia sana ujio wa yule kijana wake. Zima mziki DJ, huku akiwa anaonekana amelewa kweli kweli. Mziki ulizimwa na kumsogezea kipaza sauti ili apate kuongea jambo alilokusudia. Asanteni sana ndugu zangu kwa kuweza kufika hapa usiku wa leo. Ila na jambo moja hapa nataka kuwaelezea ndugu zangu ambao mlikuwa mjui. Huku akimsogelea Michael na kumshika bega. Ningependa mtambue uwepo wa kijana wangu, mtoto wangu wa pekee aitwaye Michael. Huku akitabasamu na kumkabidhi Michael kipaza sauti. Ah, kumbe ndio maana anakuwa na kiburi. Kumbe ni mtoto wa huyu mzee. James alibaki akijisemea peke yake mahala alipokuwa amekaa. Habari za jioni mabibi na mabwana. Michael alisalimia na watu wote wakaitikia. Sinaga maneno mengi na mzee wangu waga nalijua hilo na kuniita man of action, yani mzee wa vitendo.
Nawashukuru sana kwa kuweza kuja kujumuika nasi. Kisha akarudisha kipaza sauti kwa Mr. Masharubu. DJ endeleza burudani. Nje ya ile nyumba kubwa na ya kifahari ya Mr. Masharubu alionekana James akiwa amejinamia huku akiwa amejishika kichwa chake. Sasa nimeanza kupata picha kamili, na hii inanifanya moja kwa moja niweze kuamini yule mzee anahusika kwa 100% na zile biashara. Na zile biashara zote ni za kwake, licha ya kwamba alihojiwa na kugundulika kwamba sio zake. Huku akifungua mlango wa gari baada ya kuwaona wenzake wametoka ndani ya ile nyumba. Asubuhi ya siku iliyofuata James aliamkia nyumbani kwa Michael na unaambiwa alikwenda furu mziki. Askari wengi walifika nje ya nyumba ya Michael na kuzunguka huku wakiwa na silaha mkononi. Hawakutaka kuuliza, waliamua kuivamia na kumkuta Michael akiwa bado amelala, na mbaya zaidi walimkuta akiwa amelala na mpenzi wake, tena wakiwa uchi wa mnyama. Askari wakiongozwa na Inspector James walifanikiwa kumkamata Michael kisha wakamuingiza ndani ya gari ya polisi huku Angel akibaki akifokezana na James. Huna ushahidi na unajua kumkamata mtu. Hujui ni kosa kisheria? Tuhuma tu zinatosha kumtia mtu hatiani huku uchunguzi kunaendelea. Inspector, huna haki ya kumuhisi mtu. Simuhisi, ila ni kweli amehusika na vifo vya askari katika mlipuko wa kituo cha polisi na ushahidi upo. James alifoka huku akiachana na Angel kisha akaingia ndani ya gari na kuondoka zao wakiwa na Michael, huku Angel akibaki haelewi nini cha kufanya. Mr. Masharubu alitia timu kituoni huku akiwa ameongozana na vijana wake wa kazi, kwa maana alijua fika sasa polisi wamemshika pabaya. Ni bora hata mara 10 wangemkamata yeye mwenyewe kuliko kumkamata Michael. Msafara ulikuwa ni mrefu kidogo, utazani aliyewasili pale kituoni alikuwa ni kiongozi mkubwa, kumbe ni mfanyabiashara tu mwenye pesa zake. Askari gani aliyemkamata mwanangu? Akauliza kwa jazba. Mimi hapa mzee, James alijibu huku akiwa amekaa ofisini kwake kwa dharau. Mr. Masharubu alipogeuka alikutana macho kwa macho na Inspector James. Oho, Inspector. Karibu sana Mr. Masharubu. James alijua fika jamaa kaja kwa shari, kwa hiyo alikuwa amekwisha jiandaa. Umepata wapi kibali cha kwenda kumkamata kijana wangu nyumbani kwangu? Ina maana siku hizi polisi kwenda kumkamata mhalifu mpaka awe na kibali maalum? Hivi Inspector, unafahamu nazungumza na nani? Kwanza nashukuru kwa kunitambua mimi kwamba ni nani na kuniita jina la cheo changu. Labda nikuulize swali wewe. Hivi unafahamu cheo changu kina mamlaka gani? James alirudisha swali kwa Mr. Masharubu huku akiwa anabembea kwa dharau kwenye kiti chake. Mr. Masharubu alikerwa sana na majibu ya James sambamba na zile dharau. Taratibu Mr. Masharubu akanyanyua mguu wake mmoja na kuweka mezani kiatu chake kikiwa kimekubali kiwe. We, huna mamlaka kwa unavyojisikia katika ofisi yangu. James alizungumza akiusukuma mguu wa Mr. Masharubu ulioenda chini hadi yeye mwenyewe akachukia. Vijana wake waliokuwa wamesimama nje ya ofisi walitaka kuingia ndani kwa fujo, lakini polisi wote wa pale kituoni wakakoki silaha zao na kukaa tayari kwa lolote. Inaelekea utajia ujio wangu eh. Nilijua tu ili kumpata jike la mbwa basi sina budi kumkamata mtoto wake. Ilikuwa ni mwendo wa dharau tu ndio uliotawala pale ofisini, na zile kauli za James zikizidi kumkera Mr. Masharubu na kujikuta akitaka kupaniki, lakini alijaribu kujizuia. Kauli zako Inspector zitakuponza ujue, huku akimtazama kwa jazba. Sema kilichokuleta hapa, kwa maana nahitaji kutoka muda huu, huku akinyanyuka na kuvaa kofia yake. Nitarudi kivingine. Weka kichwani kauli yangu. Kisha Mr. Masharubu akanyanyuka na kuondoka zake. Hakikisheni huyo panya hatoki humu ndani. Hata kama watakuja na vidhibitisho msimtoe mpaka mimi mwenyewe niwepo. Sijui tumeelewana? Ndio afande. Askari wote wakaitikia kwa ukakamavu pale kituoni, kisha James akaondoka zake. Kesi ya Michael iliendelea kufanyiwa uchunguzi na James yeye aliamini ushahidi wa ile CD ya CCTV kwa sababu ilionyesha mkono wa Michael uliokuwa una jeraha, na ukilinganisha kihalisia ni kweli Michael mkono wake ulikuwa na jeraha ama kovu. Sasa shida ikaja baada ya kuambiwa apeleke ushahidi mahakamani, Na ndipo Inspector James alipoumbuka kwa kukosa ile CD na hakujua ilipotea potea vipi mikononi mwa polisi. CD haikuweza kuonekana, na mbaya zaidi hakuwa na kopi wala ushahidi mwingine wa kumtia Michael hatiani zaidi ya ile CD. James analo. Huo ni mwisho wa sehemu hii ya 6 ya simulizi yetu Three Brothers ama Kaka Watatu. Usikose kuungana nami kuweza kujua nini hatima ya huyu kaka na mdogo wake wasiyejuana kwamba ni ndugu. Wataishia wapi, na kama watajuana itakuwaje siku watakapojuana? Tuendelee kwa pamoja katika sehemu ya 7 ya simulizi hii Three Brothers, Kaka Watatu, mtunzi akiwa ni Amani Kigoye na msimuliaji wako nikiwa na mimi Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix.